Hapa na kuona hapa Haruna Niyonzima, midfield wa Yanga huyu. Sasa naona Wanyarwanda wote wanataka kuingia hapa hao wachezaji wa timu ya taifa ya Amavubi, timu ya taifa ya Rwanda, na wakiingia wote hao wana ufundi wazuri hao.
Yes. Mmoja.
Yuko chini mchezaji wa Yanga Taban Kamusoko
Refa anatakiwa kwa makini kwa sababu kuna mipira ambayo wachezaji wanakwenda kupiga vichwa, unaona kabisa mguu mmoja umeinuka kama alivyofanya Kevin Yondan, ndivyo alivyofanya sasa hivi huyu Himid Mao.
anaweka silaha kidogo,
Ile goti limekwenda juu sana.
kamwekea goti mbavuni pale,
Na refa alikuwa yuko pale pale ajiangalia.
lakini si kama alikuwa anajihami hivi naye asiumie au
Siku zote unapokwenda kupiga mpira una aim, una nia kupiga mpira kwa kichwa, na mpira na miguu siku zote haitaki kunyoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waamuzi wanatakiwa kubadilika kwa sababu
kocha anakwenda kulalamika, anamlalamikia fourth official kule, anamwambia mwambie mwenzio anaona haoni, anamwambia hebu tulia mzee.
ni matukio ambayo waamuzi wanatakiwa kuyaona ndio.
Sasa anaishia kuambia wachezaji wake tumieni akili basi, tulieni na mtulize munkari, mcheze soka.
Ya.
Andre Coutinho mchezaji kutoka Brazil, huyu aliletwa na Masio Mashimo, kocha akatimuliwa, akaonyeshwa njia ya kutokea na mchezaji wake Jaja, yeye akabaki. Mchezaji mzuri, lakini sasa ni kama zama zake zinaelekea mwisho hivi. Aggrey Morris, Nadir Haroub, Mwashuya umetoka nje. Kapombe anaambiwa uliotoa nje ule mpira na anasikitika kweli kweli. Utarushwa kuelekeza lango la timu ya Azam. Foul. No. Kwa kuna kazi kweli kweli hapa. Hamisi Tambwe moja kati ya wafungaji wazuri sana. Huyu ukizubaa kidogo tu basi unakwenda kuokota mpira kwenye wavu.
Ya. Sababu bado anapata matatizo kwa sababu ya aina ya pasi ambazo
Kwa offside
amekuwa akipigiwa.
anazopewa.
Mwaka jana alifaidi sana uwepo wa Ngasa, ana Msuva ambao alikuwa mara nyingi wanatumia speed na kumwekea pasi za mwisho.
Aggrey Morris Afric 4 Filimbi nalia anaambia hebu subirini kwanza. Haya. Ukimwona hivi afande huyu. Anaambia hebu subiri. Haruna Niyonzima anapewa maelekezo na kocha wake Pluijm kwamba ukiingia utafanya 1 2 3 na si vinginevyo. Anamwambia ndio bwana mkubwa. John Bocco, Aggrey Morris, Hamisi Tambwe, Msuva, Ngoma, Donald Ngoma, piga mpira mkubwa kule Kongo kule, goal kick. Goal kick. Kocha naye huko kasimama. Vitu vimekuwa vya moto kweli kweli leo, vya moto. Makocha wakai wakatulia. Mwingine huyu naye Pluijm naye anamwambia jamani, wataongea Kiswahili hapo mwisho wake. Anamwambia tunataka kubadilisha. Wote wanaongea ni huyu mmoja ni Mholanzi na yule mwingine ni Mwingereza.